On the opposite side from this, this is the final impression. And from afar, standing towards the parking lot, this is what it's going to look like. Yes. We can proceed on to the location. Sabasaba is located in the heart of Murang'a County, in Maragua constituency. This is the main highway connecting to SabasabaMarket. So taking the road, this is where it's located with good access to the roads. This is the plan with the architectural drawings and all the amenities that have been provided. We have an ICT room, we have a mother's room and a play area for the children. We have a cold room and refrigeration. We have a dry store. We have a kitchen as well as a food court. We have a social hall for the traders, a waste collection cubicle, and as well as an already built public washroom existing on the market.
Haya basi, sasa Mheshimiwa Rais ataendelea kukagua soko aone ya kwamba inajengwa vile inavyofaa. Munene athiũrũrũke thoko one nĩ ĩrakwo ũrĩa kwagĩrĩire kũringana na ũrĩa mũbango wagĩrĩirwo gũkorwo ũrĩ. Karibu sana Mheshimiwa Rais, aangalie na hakikishe ya kwamba mjengo unaendelea vinavyofaa, kisha aweze kuelezea watu wa Murang'a maendeleo ambaye amefikisha mahali hapa. Nimukenete ni munene gukinya mwikuo mwikuo oke amwarĩrie. Haya, wacha amalize ukaguzi kisha aweze kufika kuelezea watu wa Murang'a maendeleo ambaye serikali imelete upande huu. Tunaona kwa kweli wafanyibiashara watafanya biashara kwa mahali ambapo ni pasafi, hawanyeshewi, bidhaa zao ziko na usalama. Na wale ambao tumesimama nje tunaomba tafadhali tuingie. Sherehe ni yenyu. Rais amekuja kwa sababu ya wananchi, kwa hivyo msikae nje, muweze kuingia ili muweze kusikia yale ambaye Rais Daktari William Samoei Ruto amelete upande wa Murang'a. Tunajua ya kwamba ni daktari wa mabarabara, wa soko, nyumba za bei nafuu na kila kitu. Haya, mwe tayari? Nimukwenda kumuigua?
Maragua Moriega. Bwana Yesu asifiwe. Hebu mnisalimie hewani nione watu wa Maragua, watu wa Sabasaba. Waswahili wanasema hayawi hayawi. Ni leo ama si leo? Ni leo ama si leo? Si ni leo? Basi mimi nimefika hapa Sabasaba tangu jana, nimekuja hapa Murang'a kwa sababu ya mambo ya maendeleo ya Murang'a County. Ni kweli ama si kweli? Jana nilianza kule Mathioya na mambo ya barabara. Nimeenda kule Kiharu kwa mambo ya masoko na mambo ya affordable housing. Nilikuwa hapa Gatanga na maneno ya affordable housing. Nilikuwa kule Kandara na mambo ya barabara. Leo asubuhi nimefika hapa kwenu Maragua kwa sababu ya mambo ya maendeleo ya Maragua. Mimi nimeongea, nimepanga na huyu mbunge wenu wa Maua. Na mimi nataka niwaeleze hivi. Leo kuna watu nilikuwa pale Makuyu. Wangwana wa Makuyu tulikuwa tumeenda kupanga huko mambo ya affordable housing. Pia wakaniambia nipange mambo ya masomo ya watoto wao. Kule Makuyu Boys tumejenga madarasa 20, mimi naenda kuhandover imefika 70%. Tumejenga madarasa mapya ya shule mpya ya inaitwa Ndera, ninaenda kupatiana. Na leo nimefika hapa kwa sababu tulikubaliana na kina mama. Mimi nilisimama katika uwanja huu 2022, ni kweli ama si kweli? Na nikawaeleza ya kwamba wale kina mama wanafanya kazi kwa jua, wale wanapigwa na mvua, wale wako na vumbi, tutawatengenezea soko kwa sababu tunataka biashara ya kila mwananchi, hata yule mwananchi wa chini, ifanyike mahali kuna heshima. Ni kweli ama si kweli? Leo mimi nimekuja hii soko yenu kuiangalia, na mimi nataka ni kuhandover hii soko ili wamama wa hapa wafanye soko, wafanye biashara, mahali kuna usafi, mahali kuna storage, mahali kuna cold room, na mahali biashara yao itasonga mbele kama ya Wakenya wengine wote. Mimi nawauliza ndugu zangu watu wa Masabasaba, tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Hii soko hapa, si niliwaeleza mambo ya bottom up? Sasa niwaulize wale wamama walikuwa wanafanya kwa vumbi hapa. Nimeongea na Mama Grace ule ambaye anasimamia wamama wa hapa, si ndio? Amenieleza wamama walikuwa wanafanya biashara kwa vumbi hapo chini, lakini leo soko ndio hii, soko ya ghorofa. Kufikia mwezi ujao, in 2 months watakuwa wanafanya biashara mahali iko cold room kwa ghorofa. Hiyo ni bottom up ama si bottom up? Tukitoa wamama kwa vumbi hapa tuwapeleke kwa ghorofa, si ni bottom up? Ni kweli ama si kweli? Na sio hii soko peke yake tunajenga. Tumejenga soko, nimetoka pale inaitwa Siombo. Tunajenga soko ingine kubwa Maragua Town, na tutaendelea kujenga masoko mpaka tuhakikishe ya kwamba kila mwananchi anafanya kazi mahali kuna heshima. Hapa Murang'a, wacha mimi niwaeleze, si huyu Alice Wahome ndio waziri wangu wa mambo ya masoko na mambo ya housing. Hapa Murang'a tunajenga soko 25 mpya in this Murang'a, ikiwemo soko yenu hii ya Maragua. Na mimi nataka niwahakikishie tumewapatia pesa 2.5 billion shillings ya kujenga masoko ya watu wa hapa Murang'a, na hiyo soko yote itakamilika kabla ya mwisho wa mwaka huu. Kila soko ambayo tunajenga hapa Maragua na hapa Murang'a itakuwa imekamilika. Vile vile hapa Murang'a tumewapatia pesa bilioni 20 ya affordable housing. Tunajenga nyumba 6,800. Tunaajiri vijana zaidi ya 5,500 kufanya hiyo kazi. Na mimi nataka niwaeleze hiyo kazi ya affordable housing, kazi ya kujenga masoko, kazi ya kujenga hostels ya vijana wetu itaendelea hapa Murang'a. Tumewapatia jumla kupitia kwa wizara inasimamiwa na huyu mrembo wenu Alice Wahome, tumewapatia bilioni 27 ya kufanya hii kazi ya masoko, ya affordable housing, ya hostels, Kwa sababu tulikubaliana na nyinyi wakati tunasukuma maendeleo ya Kenya, lazima tusukume maendeleo ya Maragua na maendeleo ya Murang'a. Niguo kana tiguo? Mnasema tuendelee ama tuendelee? Mnasema tuendelee ama tuendelee? Vile vile hapa Murang'a tumewawekea kwa budget shilingi bilioni 6 ya mabarabara zenu. Barabara ya Mau Mau ilikuwa imekwama, tumekwamua. Hii barabara ya Kenol Marua ilikuwa 30%. Saa hizi tumesukuma imefika 98%, imefika kule Nyeri. Na nimesema ikifika Marua tutasukuma iende Nyeri town na tutasukuma iende mpaka ishikane na kule Isiolo, ndio tuhakikishe ya kwamba mambo ya usafiri Kenya hii inatembea kwa njia ya sawasawa. Kuna barabara ingine ambayo mliniuliza, barabara ya kutoka pale Bombo, pale mnaita Bombo, iende kwa Dhamaki, ipitie Marua Ridge. Na nimeambiwa kuna sehemu kidogo ya hiyo barabara itatokea hapa Sabasaba iende kwa shule Kamahuha Girls, alafu iungane Maganjo Secondary. Mimi nawauliza, huyu Mary wa Maua ameniambia nyinyi ndio mumesema hii barabara ya kutoka Sabasaba kupitia hapo kwa shule, nyinyi ndio mumesema. Ni nyinyi ndio mmesema ama huyu Mary ndiye ananipanga? Nyinyi ndio mlisema hiyo barabara itengenezwe, iwekwe lami? Basi jana nimepatiana barua ya kandarasi. Contractor atakuwa hapa, Mary utamobilize wakuja waanzie hapa. Ndio tuhakikisha kwamba ahadi yetu kwa watu wa hapa Murang'a, ahadi yetu kwa watu wa hapa Maragua na Sabasaba, ahadi yetu iweze kutimia. Tuendelee ama tuendelee? Na mimi nitarudi hapa wakati hiyo kazi imeanza, kwa sababu mimi mwenyewe nitasupervise nihakikisha kwamba hiyo kazi inasonga mbele. Jana mimi nimekuwa hapa na nimeanzisha program ya mambo ya kuunganisha wananchi wa hapa kwa stima. Huyu mbunge wenu ameniambia kwamba bado tuko na watu wengi hawajafikiwa na stima. Ni kweli ama si kweli? Kuanzia 2013, 2022 tumeweka manyumba 37,000. Lakini tumesema this year 2026 tumewapatia 1.1 billion tuweke manyumba 14,000 mpya tuunganishe na stima. Na hiyo kazi tumeanzisha jana. Huyu mbunge wenu atatueleza mahali gani bado haijafika stima, kijiji gani haijafikiwa na stima, ndio tuunganishe stima mpaka tuhakikishe kila mwananchi amepata stima kwake. Mnasema tuendelee na hiyo kazi ama tuendelee? Tuunganishe stima. Huyu Mary ameniambia bado mko na stima yenu bado haijafika watu wengi. Ni kweli ama si kweli? So niongeze pesa ya kuunganisha stima ndio tuondoe giza, tuongeze mwangaza, ndio shetani hawaje kutusumbua. Si mnajua mahali iko giza shetani anapenda kuhangaika hapo. So tuongeze mataa, tuongeze mwangaza. So hiyo kazi mimi nimeanzisha jana. Vile vile mimi nimekuja hapa kwa sababu tulikubaliana na nyinyi ya kwamba wakati tunasomesha watoto, tusomeshe watoto wetu wote, na tusikubali mtoto hata mmoja ati kwa sababu mzazi hajiwezi abaki nyumbani. Na ndio sababu nyinyi mliniambia nipange mambo ya elimu. Kwa wale tulikuwa na shida kubwa, shida tatu ya elimu. Tulikuwa hatuna walimu wa kutosha, madarasa ilikuwa haitoshi, na funding model ya university ilikuwa na matatizo. Mimi nataka nisimama mbele yenu hapa nikiwa Sabasaba leo. Kwa hiyo mambo ya ukosefu ya walimu, tumeajiri walimu 100,000 katika taifa letu la Kenya. Tumejenga madarasa 23,000 na tumerekebisha funding model. Leo watoto wetu wote wanapatiwa nafasi sawa. Wale watoto kutoka jamii ambayo ni maskini tunawapatia basari 90% huko university. Tuhakikishe ya kwamba kila mtoto wa Kenya bila ya kujali mzazi wake ako na uwezo ama ana uwezo anapata nafasi ya kusoma, kwa sababu elimu ndio inatuletea usawa. Mtoto wa tajiri, mtoto wa maskini wanakuwa sawa wakipata elimu. Na vile nilitangaza jana, Ile pesa ya kusomesha watoto wetu, pesa ya next term, term 2, tayari 23 billion shillings tumelete kwa mashule yetu wiki hii. Ndio watoto wakikuja next week wakutane na pesa tayari iko shuleni, watoto wetu wasome. Sabasaba, tuendelee ama tuendelee? Tusomeshe watoto, tuendelee. Muliniambia vile vile nipange mambo ya kilimo. Kilimo pale tulikuwa na watu makatel wengi. Katel walikuwa kwa sukari, katel wako kwa kahawa, katel walikuwa kwa mambo ya chai, katel walikuwa mpaka kwa mambo ya fertilizer. Leo nikisimama mbele yenu, ile fertilizer ilikuwa 6,000, leo ni 2,500. Watu wa KTDA walikuwa wanalipa 5,000 kwenda mbele, leo ni 2,500. Ile mambo ya kahawa yetu, watu walikuwa wanatumia vibaya, mabrokers walikuwa wanahangaisha sisi. Hawa mabrokers tumewafurusha. Bei ya kahawa ilikuwa 50 shillings per kilo, leo ni 100, 120, 130 mpaka 160 kwa factories zingine. Mimi nataka niwaulize, tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Si nifanye hiyo kazi, tufukuze mabroka. Na mimi niliwahakikishia mambo yenu ya kilimo nitasimamia sawa sawa. Tumepunguza gharama ya mbolea, tumeondoa mabrokers na tumehakikisha kwamba pesa inaingia kwa mfuko ya mkulima. Na hiyo kazi ya kahawa kwa mfano, hiyo 160 mambo bado. Tunataka mpaka iwe kilo moja ya kahawa imefika 250 to 300 shillings. Hapo ndio tutajua sasa mambo iko sawa sawa. Na tumefanya hivyo, tumefungua sasa soko mpya ya kule China. Mliona juzi Waziri Lee Kinyanjui ameweka sahihi na watu wa China, soko ya watu bilioni 1.5 ya China. Sasa kahawa yetu, chai yetu, makademia, avocado, maziwa tunaweza sasa kuuza mpaka kule China, tupate pesa ndio Kenya iweze kusonga mbele. Watu wa hapa Sabasaba, tuendelee na hiyo kazi ama tuendelee? Tuendelee na hiyo kazi ama tuendelee? Si mnasema tuendelee na kazi? Ndio mimi nimekuja hapa ndio nikubaliane na nyinyi. Hii kazi mlinipatia, kazi mkapatia Mary wa Maua ya kupanga mambo yenu ya maendeleo. Nimesimama hapa kwa shule yenu na nimeona hiyo shule kidogo nimekuwa mzee kidogo. Naona kidogo. Ndio? Si ndio? Hapana, wacha nipange nyinyi kidogo hapo. Si ndio? Sasa wewe Mary, ule contractor wetu mwenye anatengeneza hii affordable housing, wapi huyo contractor? Huyo contractor Monday, si ndio? Wewe Mary, tafuta mtu yangu anaitwa Kimani, huyo contractor. Sawa? Mimi nitakutafutia milioni 15. Jumatatu. Wewe Alice, panga na watu yako walete mchoro ya madarasa. Hapo nataka nijenge madarasa 15 mpya. Na ijengwe madarasa ya ghorofa. Hao watu wakae chonjo bwana. Ama namna gani? Na Monday, mimi nataka Monday hiyo kazi ianze. Si namna hiyo? Hiyo kazi ya kujenga madarasa hiyo ni kazi ya 3 months. Hiyo mambo ikuwe imekamilika. Watoto wa Sabasaba hapa si imekaa kama town. Lakini sasa unajua shule inakaa kama ya kijiji. Si tuinue ikae kama town. Ama niache watu wa Sabasaba. Tupangane namna hiyo. We Mary, si utanisaidia kupanga hiyo kazi? Si huyu ni mfanyikazi wenu? Si hata mimi ni mfanyikazi wenu? Ama si mmetupatia kazi tuwafanyie? Tuendelee ama tuendelee? Mimi nataka niwaulize ndugu zangu watu wa hapa Sabasaba. Huyu Mary wa Maua ndio nyinyi ndio mlimchagua. Ama ni kweli ama si kweli? Si mlimchagua huyu mtu? Huyu mama si mmemchagua? Mlimchagua akuwe mfanyikazi wenu ama akuwe mfanyikazi ya mtu mwingine? Mfanyikazi wenu ama mfanyikazi ya mtu? Si mfanyikazi wenu? Na mimi mlinichagua niwafanyie kazi ama niende nikuwe ni mtumwa ya mtu?
Si nyinyi ndio, mimi ndio mfanyikazi wenu? Ama mlinichagua mimi niende nikuwe bibi ya mtu? Si mlinichagua niwe mfanyikazi wenu? Niwafanyie kazi. Na niwaulize, saa ile mnachagua viongozi, mnachagua hawa kwa kufanya kazi ama kwa sura? Kwa kufanya kazi ama kwa matusi? Si kila mtu anachaguliwa na ile kazi amefanya? Ama namna gani? Sasa ati kuna mtu mwingine ananiambia ati lazima niende nimpigie magoti. Ati mimi nimpigie magoti nioshe sufuria na sahani kwake. Ati ndio nyinyi awaambie mnipigie kura. Mimi nataka niwaambie watu wa Sabasaba, magoti ni ya kupigia Mungu. Kunyenyekea ni kwa wananchi. Kura ni kuomba, sio lazima, na wananchi ndio wenye kusema. Ama si nyinyi ndio mtaamua? Ni nyinyi ndio mtaamua ama mtaamuliwa na mtu fulani? Nyinyi ndio mtaamua? Hebu nione wala anasema sisi ndio tutaamua. Sisi jameni, sisi tulio viongozi tuwe wanyenyekevu. Tuache kiburi mingi, tuache kisirani mingi na hasira. Hawa wananchi ndio watatuamua. Hawa wananchi ndio wametuchagua. Na mumetuchagua sio kwa lazima, mlituchagua kwa mapenzi yenu, kwa sababu tulikuja kuomba. Ama namna gani? Si tulisimama hapa tukaomba? Si mkatupatia? Kwani kuna mtu atalazimisha mwingine? Si kila mwananchi ako na kichwa yake? Ama namna gani? Waswahili, my friends, wanasema akili ni nywele na kila mtu ako na yake. Hakuna mtu anabebea kichwa mtu mwingine. Hakuna mtu anabebea akili mtu mwingine. Hakuna mtu ataamulia mtu mwingine. Sisi wote tutaamua. Niguo kana tiguo? Tuendelee namna hiyo. So mimi nataka niwaeleze nyinyi watu wa Sabasaba, Maragua, hapa Murang'a na watu wa Kenya, mulitupatia nafasi ya kupanga mambo yenu ya maendeleo. Mulitupatia nafasi ya kupanga elimu ya watoto wetu, kupanga maji, kupanga barabara, kupanga ujenzi, kupanga mambo ya matibabu. Tuhakikisha kwamba tunabadilisha taifa letu la Kenya. Na kila kiongozi ajipime na apimwe na ile kazi amefanya. Ni kweli ama si kweli? Hivyo ndio mimi nataka tukubaliane na nyinyi. Na tukubaliane ya kwamba Kenya inasonga mbele. Ile hatutaki ni chuki, ile hatutaki ni ukabila, ile hatutaki ni mambo ya kisirani na hasira na kulete mambo ya chuki kwa wananchi. Hawa wananchi tunataka, Waswahili wanasema umoja ni nini? Si umoja ni nguvu jameni? Mnasema tuungane ama tutengane? Sabasaba ninauliza, tuungane ama tutengane? Wale wanasema tuungane, nione kwa mkono. Namna hiyo. Na sababu hiyo mimi nimekuwa hapa tangu jana. Nimesema vile ninajenga Talanta Stadium Nairobi, hapa Murang'a, mimi nawajengea stadium mbili. Najenga stadium ya Mumbi kule Kiharu, na najenga stadium ya Gakoigo. Gakoigo. Ati stadium inaitwa nini? Gakoigo. Gakoigo hapa hapa Maragua. Na hiyo stadium mimi nimewapatia milioni 950 ya kujenga stadium ya kisasa ya watu wa hapa Maragua. Nego kana tiguo? Nethuraiguithania. Mnasema tuendelee. Stadium hiyo nijenge, tuunganishe stima, nijenge mambo ya shule, tujenge mambo ya soko, affordable housing tuendelee, mambo ya matibabu tupange. Hiyo ndio kazi mumetupatia, na mimi nataka niwahakikishie, mimi na huyu Mary wa Maua tutafanya kazi na tutahakikisha kwamba kazi tunawafanyia na nyinyi mtatufanyia mtihani. Ikifika mwaka ujao, kila mtu amakiwe na kazi yake amefanya. Ama namna gani? Unajua kuna watu wanatembea huku, si umesikia wale jamaa wengine wana makelele mingi, kisirani mingi, matusi mingi, kiburi mingi, hakuna kazi. Ati ile kazi kubwa sana wamefanya Kenya hii ni kunitafutia jina ati Kasongo. Sasa niwaulize nyinyi, yaani kutafuta mtu jina ni kazi ngumu sana? Ati ndio kazi kubwa sana wamefanya. Kwa sababu tumejaribu kuwauliza nyinyi, mbali na kutukana mimi, Mbali na hiyo majina mnaniita, ajenda yenu kwa hawa wananchi ni gani? Wako na ajenda mkiwasikia? Ile kitu wako naye mingi ni kiburi. Ile kitu wako naye mingi ni hasira na kisirani na matusi mingi. Lakini agenda they don't have. Mpango ya kazi hawana. Maono ya kwenda mbele hawajui. Mambo ya sera hawajui. Ama mmesikia sera yao? Mmesikia wako na sera? Mbali na kusema Kasongo na matusi, mmesikia kitu watatufanyia? Wanajua barabara ya kwa samaki iko wapi? Wanajua soko kama hii inajengwa namna gani? Wako na mpango ya watoto wa shule yetu? So wale jamaa, mi nataka niwaambie ndugu zangu viongozi, nyinyi ambao mnataka kushindana na sisi, wacheni kiburi mingi, wacheni matusi mingi, wacheni mambo ya matusi ya majina mingi. Nyinyi tuambie sera yenu ni gani? Hawa wananchi wako na akili, watapima kila mtu kulingana na sera yake na kulingana na ile kazi amefanya. Ni kweli ama si kweli? Ama ni aje watu wa Sabasaba? Watakuja hapa, mtawasikia, watakuja hapa, watakuja kutukana huyu mama. Oh, sijui nasikia juzi walikuwa wanasema huyu mama akuja anipikie huko Sugoi. Mimi niko na bibi bwana. Si ndio? Niko na bibi anaitwa Rachel, anajua kunipikia. Huyu amechaguliwa na hawa wananchi. Kama ni kupikia watu, atapikia watu wa hapa Maragua. Ama namna gani? Na watu wawache kutusi viongozi. Hawa ni viongozi wamechaguliwa na wananchi. Ama namna gani? Wewe kuja sema sera yako, wachana na matusi. Ama ni aje watu wa hapa Sabasaba? Tunaelewana? Ati kwa sababu huyu mama amekataa kwenda kumpigia magoti, ati anaita huyu mama Togonia. Sasa jameni, matusi mingi ni ya nini bwana? Yaani mnataka kuniambia nyinyi watu wa Sabasaba, wacha niwaulize. Mnataka kuniambia mtu mmoja atatuamulia sisi wote? Ati ataamua wimbo gani tutasikia? Ati ataamua nani atakuwa kiongozi? Ati nani ataamua nani Tugunia, nani Mudhamaki, sijui nani nini? Ati ataamua nani atachaguliwa? Ati hiyo ati mpaka hata mimi, ati yeye ndiye anapatiana ruhusa siku hizi kwa mazishi. Ati nani ataongea, nani ataongea. Sio ni ukumbavu? Jameni. Tangu lini tulifika siku gani tulifika hapo? Mimi nataka niwaulize nyinyi watu wa Sabasaba. Si hapa kila mtu ametoka kwake? Kuna mtu analisha mwingine? Sisi wote ni watu ambao tunajisimamia. Na nyinyi si mtaamua vile Kenya itaenda mbele? Kuna mtu atawaamulia? Na mtaamua kulingana na ile kazi mtu amefanya. Saa ile mnaenda kuchagua MCA, mnachagua mbunge, mnachagua governor, senator na rais. Mupime kila mtu na kazi yake. Niguo kana tiguo? Mnasema tuendelee ama tuendelee? Sabasaba tuendelee ama tuendelee? Hebu nione wana wanasema tuendelee, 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 tuendelee. Kwa hivyo nyinyi watu wa Sabasaba mnasemaje? Ati watu wa Sabasaba mnasemaje? Ati watu wa Maragua mnasemaje? Ati watu wa Maragua mnasemaje? Na kwa huyu mama wa Maua mnasemaje? Ati wa Maua mnasemaje? Na William Ruto mnasemaje? Ati atia? Ati mnasemaje? Ati shigana? Hebu nione watu wa tutam hapa, nione watu wa tutam, tutam, tutam. Basi niko hapa na muungwana anaitwa Professor Abraham Kithure Kindiki, Deputy President wetu wa Republic of Kenya. Huyu Kindiki ni fire si fire? Bwana Fireman, kiwanja ni yako.
Thank you, sir. Asante Rais. Rais Ruto ni fire, si fire. Watu wa Maragua ni fire, si fire. Mheshimiwa wa Maua ni fire, si fire. Maragua ohoi. Sabasaba ohoi. Mimi niko na swali. Mumeamua ama hamjaamua? Mumeamua ama hamjaamua? Nimutuete itua. Nimutuete itua. Ati mnasemaje? Muroiga atia? Ya William Ruto. Tam nĩ cigana? Tam nĩ cigana? Tam nĩ cigana?
Arĩa maranjona njonia na moko, marĩa marauga tamu nĩ igĩrĩ, nĩ igĩrĩ, nĩ igĩrĩ. Bas, mimi tu nataka niseme ya kwamba mimi nashukuru hao viongozi wa Murang'a. Tuko na viongozi wa Murang'a hapa, wamefanya kazi nzuri sana. Mheshimiwa wa Maua, Mheshimiwa Betty, Mheshimiwa Sabina, Mheshimiwa Veronica, Mheshimiwa Kihungi, Mheshimiwa Dr. Mugo, atongoria ya me ni atongoria mena maono mazuri. Bwana asifiwe. Harambee. Harambee. Ile swali lingine nataka kuwauliza, niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Ati kuna mtu anasema ya kwamba sisi watu ya mlima ati hatuwezi fanya maamuzi, mtu hawezi amua mpaka atuambie. Uguo nima? Nema, tunajua kuamua. Si hapa mlimani tumekuwa na viongozi wengi wakubwa wakubwa. Si tulikuwa na mzee Jomo Kenyatta miaka 15 akiwa rais wetu. Si tulikuwa na Mwai Kibaki miaka 10 kama rais wetu. Si tulikuwa na Uhuru Kenyatta kama rais wetu miaka 10. Kuna siku umesikia mzee Kenyatta ama Kibaki ama Uhuru akijiringa ati yeye ndiye atatuamulia? Si walikuwa viongozi wetu? Kwa hivyo mimi nataka niseme ya kwamba hatima ya mlima, hatima ya Murang'a, hatima ya Kenya na viongozi wa Kenya haitaamuliwa na mtu binafsi, itaamuliwa na Mungu mbinguni na kura ya wananchi. Neguo kana teguo? Neguo kana teguo? Jambo la pili, huyu rais wetu, ile kitu itamtetea next year kwa kura, atatetewa na kazi ambayo amefanya. Si kazi yake ndio itaongea? Hii barabara ya Kenol kwenda Marwa aliikuta ikiwa pale kwa Dhamaki, ameisukuma imefika Marwa, sasa anaingiza Nyeri Town na anataka yasukume iende Nanyuki. Rais Ruto ni fire si fire? Ni noma si noma? Hii soko ya Sabasaba, hii ni soko si soko? Hii ni soko ama si soko? Wale wanabiashara watafanya kazi hapo ni watu wa mbali ama ni watu wa Sabasaba? Si ni watu ya Sabasaba? Si ni mama mboga wa hapa? Si hii soko ni bottom up ya hapa? Atumia maume na kuria miariro-ini, watoke kwa soko ya miariro ndio waingie kwa nyumba ya ghorofa ya Singapore. Rais Ruto ni fire si fire? Ni noma si noma? Aendelee asiendelee? Jambo ya mwisho, jambo ya mwisho, mimi naomba tafadhali tuheshimiane. Heshima sio utumwa. Kila mtu aheshimu mwingine, tuendelee namna hiyo. Mambo ya nani atakuwa nini ni mambo ya Mwenyezi Mungu na mambo ya viongozi. Na mimi natetea hao viongozi ambao wamepata matusi mengi. Mimi naomba tuheshimiane na kwenda mbele, tunasonga mbele na ni two term, ni two term, si two term. Ni two term, si two term. Ya mwisho mimi nauliza, mimi naona mmepanga hao viongozi wa Murang'a, mmepanga wa Maua, mmepanga Veronica, mmepanga Betty, mmepanga Kihungi, mmepanga mpaka Dr. Mugo, mmepanga kila mtu, mmepanga Rais Ruto. Je, na fireman? Na fireman? Na fireman? Na fireman? Na fireman? Wacha nione salamu ya fireman, salamu ya fireman, salamu.
Haya, huyu muungwana anatosha ama hatoshi bwana? Huyu fireman anatosha ama hatoshi? Si mnajua, mnaona anajua kupanga mtaratara ya kazi, ndio tusonge mbele pamoja. Basi Mary wa Maua, si wewe ndio kusema? Wapi makofi ya Mary wa Maua, mbunge wetu?
Watu wa Sabasaba, hamjambo? Hamjambo? Yaani ni nyinyi mumetokelezea hivi juu ya William Ruto, huyu au mwingine? Huyu amefanya, ametembea Sabasaba.
Na alikuwa amekuja wakati mwingine hapa kanisa ya PCEA. Ako sawa? Anatukumbuka kila wakati. Your Excellency, thank you so much kwa kutembea Sabasaba mara ya pili, na ninajua mara ingine unapitanga Sabasaba ukielekea kwingineko. Nataka kusema ni shukrani kubwa na asanti sana. Ukipeana market, nilikurequest utukumbuke sisi watu wa Sabasaba pamoja na watu wa Shombo na pia Maragua Town, na umetimiza. Kwa hivyo mimi ni kiongozi mmoja nasema, unasema na unatenda. Your Excellency, thank you so much kwa sababu jana ulipeana hiyo kandarasi ya Bobo kwa Dhamaki, barabara ya 16 kilometers, na hapo ndipo tuko na 2 kilometers kuanzia hapa kupitia Kamahoha Girls kwenda mpaka Magajo Secondary School. Hiyo ni noma, si noma? Ni fire, si fire? Si tuko pamoja na fireman? Alitufunza maneno ikiwa tamu zaidi, tunasema fire ni fire, si ndio? Haya, Your Excellency, sitaki kusema mengi kwa sababu muda unayoyoma, lakini nataka kukushukuru pia kwa kutupea 15 million ndio tuendelee kutengeneza hii shule yetu ya Sabasaba Primary. Iko karibu na Sabasaba Town, na huko ndiko hawa wazazi wanapeleka watoto wao. Nimejaribu, Your Excellency, unaweza ona kuna mabati pale ambao ni mpya kiasi, lakini venye tunakuambianga hii pesa ya CDFC now, niko na 81 public primary schools, niko na 45 public secondary schools. Kwa hivyo Your Excellency, na area hii iko kwa hardship area, nimepakana na Machakos. Kwa hivyo bursary haitoshangi na pesa mingi napeleka kwa bursary na bado haitoshi. Na hawa watu wangu wananichapanga sana kwa sababu upande ule mwingine wanasikia kunalipwa 1,000, kwa sababu huko maendeleo yote ya Murang'a ilianza huko Kiharu. Mimi nilikuja kuanzia kutoka pale chini, lakini nataka kusema wakati huu wa administration yako umenisaidia, umenijenga. Kwa maneno ya sitima nilipata ikiwa 33%, saa hii tunachezea 67%. The other day tulienda na PS kule Gathera na tukalaunch 16 projects. Na Your Excellency, wakati huo upande huu wa Makuyu na upande wa Kabiti na Kimorori Wempa kulikuwa na project zingine 7. Kwa hivyo ukisema 1.1 billion, mimi nasema iko, nimeiona na tumelaunch na kazi inaendelea, tukikumbuka kule Kaderedu na kule kwingine wakati ulikuja kupanda miti. Your Excellency, nataka kumalizia kwa sababu kazi ni mingi umetufanyia. Your Excellency, ukiangalia hii soko, na tunashukuru sana, na tunataka kuinua wamama wenye wanafanyia kazi pamoja na wazee au wanaume. Your Excellency, ukiangalia it has a perimeter ya stores 62 in number. Your Excellency, your modern market is so good, so sweet. Listen. Sasa imejengwa ndani na imezungukwa na tu store tuzee. We hata hujafikisha umri hapo na hata kuangalia. So Your Excellency, tuachilie na waziri kule, tutafute contractor. Huyu contractor ako hapa, angalau afanye rehabilitation ya these 62 stores ndio zikuwe mpya. Hiyo ni sawa? Na githĩ ti njega ĩyo? Nigetha kĩrĩa gĩ thĩiniĩ gĩake kĩhanane na kĩrĩa gĩthiũrũrũkĩirie, si ndio? Kwa sababu hii iko nje ndio inapatiana security ya ukuta soko ambao iko ndani. Your Excellency, nikimalizia nimebakisha bili hapa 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 tu, ukiona hii kibao imeandikwa Kamahuha Education Office or Zonal Office, hapo tuko na story ICT Hub. Your Excellency, tumeijenga iko na chini na iko na juu, na ni ICT Hub kulingana na policy ya serikali yako. We are doing the furnitures. We are only requesting your ministry ya ICT tupatiwe computers ndio vijana wetu wasaidike na maneno ya digital market, na pia the wifi yenye itawekwa hapo inatumiwa na wamama kwa soko. Hiyo iko sawa?
Hiyo iko sawa. Your Excellency, nikimalizia, mimi nakuambia mimi ni baba, ni mama boys na niko na baba boys. Sasa kule Siobo unajua tumefanya nini? Vijana wangu wa boda nikikosa kuongea, Your Excellency, ndio wanashikirianga, ndio wanasemanga wenye wanaleta noma wasilete, wenye wanaleta matusi na propaganda ambazo haziko. Na umefanya vizuri kuniongelelea kusema we uko na bibi anakuweza na anakupikia vizuri, anaitwa Lecho. Mimi niko na mzee wangu na this is my hometown, anaitwa Peter Njoroge Maua, na ndio naitwa wa Maua. Sasa nikiambiwa nikuje Sugoi haki, utaweza bibi wawili? Njoroge naye ataachwa na nani? Si angalau tumuachie Recho na mimi niwachiwe Maua, mtu mwingine awache kuja kuharibu boma za wengine. Ni vizuri kuheshimu familia, si ndio? Sasa kusema mimi niende Sugoi, huyo ndio kiongozi tunataka wa kesho. Afadhali kaa kiongozi wa vitendo kama William Samoei Ruto. Na tunasema kazi ndio itaongea na mtamtupea kura kulingana na hiyo. Angalau mimi niongezee kitu kadogo kwa sababu mimi ni kadogo na wewe uniongezee kubwa. Vijana wa boda tuwasukume kiasi. Boda zingine wameweka nyumbani wanahangaika hawana kazi. Na ukifanya hivyo, Your Excellency, asante.
Aya, aya, aya. Unajua huyu mama ananifanyisha mtihani. So Mary, hiyo hawa vijana wako wa boda, kabla sijaondoka hapa nitakupanga. Alafu utawapanga. Si namna hiyo? Vijana wa boda mko area? Bas huyu mama atawapanga nikiondoka hapa. Ameniambia kuna stall ziko hapa kidogo imechapa. Ni kweli? Sasa Alice, wewe mwambia huyu contractor wako kabla hajaondoka hapa ahakikisha kwamba hizo stalls amefanya renovation yote na imekaa chonjo vile hawa wananchi wameitisha. Mimi kwanza nataka niwashukuru sana watu wa hapa Maragua na watu wa hapa Murang'a. Huyu Alice Wahome ndio waziri wangu, ananisaidia kupanga hii mambo ya masoko, kupanga ile mambo ya affordable housing na kunipangia mambo ya hostels ya vijana. Huyu mama ako na budget ya bilioni 640. Ni mnanielewa? Pesa dunia mzima, na ndiye ananisimamia. Anapanga masoko Kenya mzima. Tuko na soko 600 kama hii tunajenga. Tuko na hostels ya watoto 180,000. Tuko na manyumba 240,000. Na yote hiyo inasimamiwa na huyu mama Alice Wahome. Sasa wewe Alice, panga hiyo mambo ya stalls ya hapa, si ndio? Alafu pia mumesema mko na ICT hapa hapa, na Wamaua ameniambia kwamba hamuna kompyuta, si ndio? Sasa nipatie kama siku 10 hivi, nitakutumia kompyuta 50 na nitatuma waziri Kabogo akuje hapa na alete mpaka na wifi ikae hapa, watu wa hapa waendelee na mambo yao. Tunaelewana? Alafu vijana hapa mtajipanga, na tutalete pia walimu ambao watasaidia nyinyi kuwafundisha mambo ya digital jobs, mambo ya digital commerce na mambo hiyo ingine, ndio tuweze kupangana katika mambo ya kutafuta ajira ya vijana wetu. Na vile vile mumesema ya kwamba hii kazi ingine yote imebaki hapa, huyu Mary ataniletea habari yake na mimi nitawapanga. Tunaelewana jameni? Mnasema tuendelee ama tuendelee? Tupangane namna hiyo. Bas, mimi niko na Alice atuambie maneno kwanza ya hii mpango yetu, alafu atusalimie.
Watu wa Sabasaba Maragua, hamjambo? Haya, rais yuko ama hayuko? Naibu wake yuko ama hayuko? Na ni Profesa Abraham Kindiki. Mheshimiwa wa Maua, tunakutambua kwa sababu rais, Murang'a yote, kama kuna pahali we umeingia umetembea kwa sababu ya maendeleo ni hapa Maragua. Na nyinyi watu wa Maragua Sabasaba, mnajua tukisimama hapa Tuko nyumbani kwa Mheshimiwa Maua. Mimi ile kazi ya rais amepanga na ile ametangaza saa hii, nitahakikisha tunamaliza haraka iwezekanavyo. Soko rais tutamaliza within the next 2 months. Na Siobo pia tumepanga by June hii soko na Siobo imalizike. Na Maragua Town Modern Market nimepewa instructions na rais tujenge. Andũ aitũ, mimi niseme ndio nitoke. Sisi tumekataa kabisa huyu mtu wa madharau kidogo kidogo, kwanza madharau ya wajumbe na madharau ya wajumbe ambao wamechaguliwa wakina mama. Hatuwezi kuongoza na hiyo madharau. Sisi hatuna naibu mwingine wa rais. Sisi naibu wetu ambaye tumepewa na rais ni Profesa Abraham Kindiki, na iremo ciere itiri okabi. Hawa wengine kule nje pia wanatamani hii kiti. Wacha tuchunge ile tuko nayo. Tutigũgĩcoka twĩ hamwe, tuthiĩ na mbere na wĩra, tũtigatongorio nĩ mũndũ mwecirie nĩwe kĩrĩma. Kĩrĩma nĩ ithuĩ, ithuothe, na ndũngĩtwĩkĩra mũhuko waku ũtũrutage ta theremende nĩ karĩ gani we. Ai we tũtigakuo ũguo we.
Haya, sasa tuko na viongozi wengi hapa, lakini kwa sababu niko na kazi pale Kabati, niko na kazi ingine pale Kigumo, niko na kazi ingine mahali inaitwa Gatura. Unaona hiyo kazi ni kazi mingi, si ndio? Ni nataka kwenda kupatiana milk coolers kwa sababu wakulima wa pale Gatura ni watu wakulima wa maziwa sugu sana. Nataka kwenda kufungua soko ingine kule Kigumo na mambo hiyo ingine. Kwa sababu ya masaa hiyo, kwanza niko na Betty E. Sawa. Mnajua huyo mama? Niko na mama Veronica Maina. Niko na bwana Mugo ambaye ni mbunge wetu wa Mathioya. Huyo anaitwa Daktari Mugo. Niko na ndugu yangu na dada yangu Sabina Chege. Huyu Sabina wasalimie. Wewe Sabina salimiana dakika moja.
Andũ a Thabathaba, mũrĩ o kuo, mũrĩ ega, no mũikairie, nĩ inyuĩ mumĩrire ũguo, na nĩ inyuĩ maumĩrire mũgĩikia kura, nĩ kwenda kanda ĩno. Mũrona smile yake atĩa? Nĩ mũramũmũrĩka wega? Nĩ mũramũrora wega? Nĩ mũkũmũra mũtikwenderio bitina? Nĩ ithuĩ ndamũrehera maendeleo. Mũrenda maendeleo kana siasa? Mũrenda maendeleo kana siasa? Rekei tũkĩmuonie na ithuĩ nĩtũgacokia guoko nĩguo. Ndauga harambee tũkauga kĩ? Wamau ahana atĩa nake? Ndĩrakĩigua nĩ mũramũcogotha. Kana ti inyuĩ? Nĩ mũkũmũrora wega? Nake Wamau nĩ three term nĩguo? Koguo kwambĩrĩria harambee. Njĩrai wega njigue wega ona niĩ. Na no ndĩmwendete. Harambee ya William Samoei Ruto, ya Kithure Kindiki, ya Wamaua. William Ruto ni fire si fire, ni noma si noma. Nawapenda sana.
Niko na ndugu yangu Mheshimiwa Kihungi, Peter Kihungi ni mbunge wetu wa Kangema, mpigeni makofi. Niko na Wamumbi, Eric Wamumbi, mbunge wetu wa kutoka Mathira, mpigeni makofi. Niko na bwana wa Matinga, seneta wetu wa kutoka
Angĩ moka gũkũ no marumire wa Maua. Nĩ mũraiguire? Nĩ maramwĩrire ũhoro wa bara cianyu? Nĩ mararirie ũhoro wa thoko cianyu? Mũthuri ũyũ nĩ aria ũhoro wa maũndũ marĩa mamũkoniĩ. Mũikagia kura nĩgetha mũcugurikĩrwo maũndũ manyu, kana tiguo? Koguo ũcio ũratinda akĩhũra gĩthũri akiuga mimi ndiye kiongozi wa jamii, wacha kujipiga kifua.
Hata wale walikuwa mbeleni, viongozi wetu wa jamii yetu, hakuna alisimama akajitangaza akasema mimi ndiye kiongozi. Ni uongozi ulionyesha, na uongozi sio matusi, uongozi sio madharau. Uambie wa Maua ni kangunia, wewe wa Maua jitie nguvu, shika ngunia ya masoko kama hii ya Sabasaba, letea wamama wa Sabasaba. Shika hiyo kangunia, weka barabara hii yenyu, letea watu wa Maragua. Niguo kana tiguo andũ aitũ? Wa Maua aendelee asiendelee? William Ruto aendelee asiendelee? Kithure Kindiki ni fire si fire? Aendelee asiendelee? Tucoke rĩngĩ andũ aitũ. Mwathani amũteithie na nĩ ndĩmwendete mũno niĩ. Niĩ njugĩte niĩ nĩ ngũmĩrĩria irumi manume ũrĩa wothe mekwenda, na niĩ ngitĩre wa Maua, ngitĩre William Ruto, ngitĩre Kithure Kindiki, na ndĩmũgitĩre muone maendeleo marĩa matũmire tũcarie thirikari.
Haya.
Mwathani amũrathime.
Haya. Mnataka kusikia mama county? Huyu Betty Sawa. Wapi Betty Sawa? Kuja sema hapo dakika moja. Wakati Betty Sawa anakuja, niko na huyu muungwana anaitwa Elijah, mpigeni makofi. Niko na Muigai hapo anatafuta kiti ya senator, mpigeni makofi. Niko na Mukuha, speaker wetu wa County Assembly ya hapa, pigeni makofi. Niko na Moses Kuria. Wewe Moses Kuria, simama hapo, sema jambo, salimia hawa watu.
Haya, Sabasaba hoye! Sabasaba hoye! Andũ a Sabasaba mũrĩ o kuo? Mũrĩ o kuo? Maya Ngai ndĩmũmicĩte. Inyuĩ nĩmũmicĩte? Mimi nataka kuambia mambo mawili peke yake. Mimi nimekuwa kwa uongozi muda mrefu. Kupata soko moja ilikuwa miujiza. Ni kweli ama si kweli? Kupata hostel ilikuwa ni ndoto. Yaani ati leo tumezunguka hii Murang'a kutoka jana, hapa soko, hapa hostel, andũ aitũ mũtahĩrio ndamenyaga ciĩka atĩa. Niĩ nĩ kwenda kũmwĩra ndarĩ kuo hĩndĩ ya Kibaki, ndarĩ kuo hĩndĩ ya Uhuru, na ti ũndũ wa kawaida nĩ kwĩbanga. Nĩguo. Jambo la pili, mwaka ujao tuko na mtihani. Tarehe ya mtihani inajulikana. Ni tarehe 10 mwezi wa 8. Syllabus inajulikana. Si ni ya maendeleo? Si ni ya soko? Si ni ya barabara? Mwenye kufanya mtihani mi najua moja. Sasa ule mwingine ako wapi? Mtikejere ucio ũngĩ no hao no. Katweka kegero tulika matiambe maturehere mundu wao. Hata tunaweza kuwasamehea kwa sababu ya kukosa sera. Lakini watupatie mwenye kufanya mtihani. Mwisho, hata uwe one term, two term, jamani mimi nataka kumuomba kitu kimoja, tuheshimiane. Nĩtũraiguithania andũ aitũ. Niĩ ndaiga mũndũ no nginya athiĩ handũ kĩa hinya. No tũheane gĩtĩo. Inawezaje ikakuwa wewe tu ndio uko right, kila mtu ako wrong? Ati huyu ni soprano, huyu analamba matako, huyu ako namna hii, huyu anavaa kiremba. Na kio ndamerire niĩ ndekĩra kĩremba waga gũkena ona oya mbura wĩkĩre mũtwe. Ngai amũrathime na amwĩke wega.
Haya, Betty Sawa ako hapo, atusalimie watu wa Sabasaba.
Asanti, asanti, asanti. Asanti, asanti, asanti. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Kwanza ni shukuru rais kwa kuja hapa Sabasaba. Andũ aitũ, the relationship between the government and the citizens ni the services that we are going to get. Twĩtĩkĩre tũrutĩrwo wĩra, twakĩrwo thoko, twakĩrwo mabara, twakĩrwo stadium. 2027 nĩ tũkarora scorecard o ya mũndũ wothe, o ya mũndũ wothe, o ya mũndũ wothe. Mũnene wa bũrũri oka gũkũ tũkamwamũkĩra na gĩtĩo ũrĩa twamwamũkĩra ũmũthĩ, tũkamũkenerera nĩgetha andũ aitũ marutĩrwo wĩra. Nĩ mwakena nĩ mũkũmuona? Nĩ mwakena nĩ kuona fireman? Fireman A, Fireman A, Ruto A, Ruto A, Wamaua A, Wamaua A, Veronica A, Veronica A. Mungu awabariki, awatendee mema. Asanteni sana watu wa Sabasaba.
Haya, tuko na Veronica hapo, dakika moja, sema tu Mwathani agocwo, alafu tumalize.
Ngai nĩ mwega. Andũ a Sabasaba mũrĩega? Nĩ mwakena nĩ kuona mũthamaki wa bũrũri? Mũtikahenagio ũhoro wa mũthamaki ũngĩ. Mũthamaki etagwo President William. Tũkũmũhe tamu cigana? Nĩ twakena nĩ tondũ nĩ atũrehera thoko na atũrehera barabara.
Ira turetirwo tukunia, wae turekirirwo social media turi aingĩ turetwo tukunia. No baba wa taifa leo amekuja na ile gunia kubwa imejaa barabara, sema barabara. Imejaa soko, sema soko.
Asante.
Imejaa uchumi wa Murang'a kuimarika. Tunampenda hatumpendi? Hebu tuonyeshe Ruto two term na Profesa Kindiki Fireman two term.
Haya. Haya.
Asante na viongozi wote wa Murang'a, tuendelee kushikana tukiwa na Mogo, tukiwa na Betty, tukiwa na Sabina. Asante sana, Mungu awabariki.
Haya. Sasa watu wa Sabasaba, mumeona ni saa ngapi? Ni saa ngapi? Ni saa 6. Tutapangana huko mbele. Bas wewe, si ndio? Bas, otherwise watu wa hapa Sabasaba, jameni, mimi nimefurahi sana kufika hapa. Na mimi nataka niwahakikishie, wakati mimi napanga mambo ya Kenya, sitasahau Sabasaba. Mambo yenu ya ICT, mimi natumana kompyuta. Shule yenu hii, wewe wa Maua, tafuta contractor. Nimeambiwa huyu wa hapa atachelewa, tafuta contractor mwingine anisaidie kujenga madarasa pale 15. Mimi nataka watoto wa hapa wasome mahali pazuri. Nego kana tiguo. Tuendelee namna hiyo. Mnasema tuungane jameni, tushirikiane. Mimi nawapenda sana, nawatakia baraka ya Mungu. Mwathani amurathime.